Waheshimiwa wajumbe, Waheshimiwa Bunge, na tangazo dogo. Wako wajumbe wabunge, wako wageni 30 wa Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma ambao ni kutoka KKKT Bungo. Wako mundani. Asante, karibuni sana. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Kakoso atoe maoni ya kamati yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba taarifa hii yote ingie katika taarifa rasmi ya Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 118(9) ya kanuni za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ujenzi Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022/2023 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imegawanyika katika sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza, utangulizi, ambayo inajumuisha maelezo ya jumla, muundo wa taarifa pamoja na ufafanuzi wa namna kamati ilivyotekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili ni uchambuzi wa tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022/2023 pamoja na uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia ilifanya ziara ya ukaguzi ili kujionea utekelezaji wa miradi iliyo chini ya wizara iliyotengewa fedha katika mwaka wa fedha 2022/2023. Katika hatua hii, kamati ilifanya tathmini kuhusu hali ya upatikanaji wa fedha, ufanisi na utekelezaji wa miradi husika pamoja na tija ambayo inapatikana katika miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya ujenzi, kamati ilitoa maoni na maeneo ambayo bado hayajatekelezwa kikamilifu na utekelezaji wake bado unaendelea. Kwa mfano, kuhusu kuongeza fedha katika ujenzi wa miradi ya barabara na matengenezo. Kamati inaendelea kusisitiza kuwa serikali ianze kutumia mfumo wa PP na EPC plus Finance katika ujenzi wa barabara zake ili kuwezesha barabara nyingi kujengwa na kufanyiwa matengenezo. Pia serikali itafute vyanzo vya kutunisha mfuko wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya uchukuzi, kamati inaendelea kusisitiza serikali kuharakisha mchakato wa marekebisho ya sheria mbalimbali ili kuruhusu wawekezaji binafsi katika uendeshaji wa reli na bandari nchini. Hali ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 3.8. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.46 zilikuwa ni kwa ajili ya fungu namba 98 sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.4 ziliidhinishiwa kwa ajili ya fungu namba 62 sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya ujenzi shilingi bilioni 44.2 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.42 zilikuwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Februari 2023, kiasi cha fedha za matumizi ya kawaida kilichopelekewa kwa sekta ya ujenzi ni shilingi bilioni 25.9 sawa na asilimia 58.49 ya bajeti iliyoidhinishiwa. Wakati miradi ya maendeleo ilipokea shilingi trilioni 1.2 sawa na asilimia 85.87 ya bajeti iliyoidhinishiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya uchukuzi, kati ya bajeti iliyotengwa ya shilingi bilioni 94.5 zilikuwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 2.3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Februari 2023, kiasi cha fedha za matumizi ya kawaida kilichopokelewa kwa sekta ya uchukuzi ni shilingi bilioni 57.99 sawa na asilimia 61 ya bajeti iliyoidhinishiwa, wakati wa miradi ya maendeleo ilipokea shilingi trilioni 1.38 sawa na asilimia 59.83 ya bajeti iliyoidhinishiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wastani hali ya mapokezi ya fedha kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kufikia Februari 2023 ilikuwa ya kuridhisha. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya wizara hii. Makusanyo ya maduhuli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2022/2023 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na taasisi zilizo chini ya ziliidhinishiwa na kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.3. Hadi kufikia Februari 2023 makusanyo yalikuwa shilingi trilioni 1.4 sawa na asilimia 60.53 ya malengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla mwenendo wa makusanyo ya wizara ni wa kuridhisha. Hata hivyo, kamati imebaini kwamba baadhi ya taasisi zilizo chini ya sekta ya uchukuzi zina mwenendo wa makusanyo usioridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuzingatia malengo yaliyowekwa katika ukusanyaji wa mapato na pia makadirio ya makusanyo yaendane na uhalisia na wa vyanzo vilivyopo pamoja na uwezo wa kila taasisi kukusanya. Tathmini na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Wizara ya Ujenzi Uchukuzi iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1.42 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi wa maendeleo katika fungu 98 sekta ya ujenzi, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.16 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 252 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Februari 2023 jumla ya shilingi trilioni 1.22 sawa na asilimia 70 ya lengo zilipatikana. Kati ya fedha zilizopatikana shilingi bilioni 243 ni fedha za nje sawa na asilimia 96 ya lengo na shilingi bilioni 977 fedha za ndani sawa na asilimia 66. Fedha za ndani zilizopatikana zinajumuisha shilingi bilioni 573 za mfuko wa serikali na shilingi bilioni 403 ni za mfuko wa barabara. Miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilitembelea ujenzi wa barabara njia 8 kuanzia Kimara Kibaha ambapo umegharimu shilingi bilioni 161 bila vati na utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Taarifa ilieleza kuwa mradi huu ulitarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 15 Aprili 2023. Kamati inaipongeza serikali kwa hatua iliyofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2023 taarifa ya utekelezaji wa miradi mingine ya barabara ni kama ifuatavyo. Ujenzi na ukarabati wa barabara kuu wa kiwango cha lami umekamilika kwa asilimia 40. Barabara za mikoa kwa jumla kilomita 23.11 kati ya kilomita 103.10 za barabara za mikoa sawa na asilimia 22.43 zimejengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, kamati imebaini changamoto mbalimbali ikiwemo zifuatazo: changamoto ya gharama kuongezeka kabla ya ujenzi kukamilika, malalamiko kuhusu uwepo wa vituo vya mafuta ndani ya hifadhi ya barabara, ucheleweshaji wa fedha kwa ajili ya malipo ya wakandarasi, TANROADS kutosimamia kwa karibu tozo kwa wakandarasi wanaochelewesha miradi na wananchi wengi kutotumia vivuko vya madaraja ya juu kutokana na sababu mbalimbali na kuhatarisha usalama wao. Ujenzi wa miundombinu ya barabara na mabasi yaendayo haraka BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una jumla ya kilomita 148.7 na umegawanyika katika awamu 6 ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi tayari imeshakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yaliyobainika, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika awamu ya mradi zinazoendelea kama ifuatavyo: mkandarasi amechelewa kukamilisha kazi ya ndani ya muda wa mkataba; kuongezeka kwa gharama ya mkataba kutoka shilingi bilioni 217.48 hadi shilingi bilioni 253.91. Ongezeko hili ni sawa na asilimia 16.7, na kukosekana umakini wa mkandarasi katika ubora wa kazi ya zege la barabara. Mradi wa ujenzi wa ukarabati wa maegesho na vivuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa mradi huu kamati imebaini mambo yafuatayo: upanuzi wa jengo la abiria katika maegesho ya Magogoni Kigamboni upande wa Kigamboni umekamilika, na ukarabati mkubwa wa vivuko vya MV Kazi, MV Temesa, MV Msoma, MV Tanga na MV Sabasaba umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto zinazoikabili TEMESA ni pamoja na madeni ambayo TEMESA wanazidai taasisi za serikali, baadhi ya vivuko kuwa na eneo finyu la utumiaji na hivyo kusababisha usumbufu, mfano kivuko cha Kigamboni. Miradi ya ujenzi wa nyumba na majengo ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 18 Machi 2023 kamati ilitembelea na kukagua miradi ya maendeleo, mradi wa maendeleo wa ujenzi wa Temeke Kota. Kamati ilielezwa kuhusu mradi huu unahusisha ujenzi wa majengo 7 yenye ghorofa 9 ambapo kila jengo litakuwa na uwezo wa kubeba kaya 144. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu Unatekelezwa kwa fedha za ruzuku za serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 19 kwa jengo moja. Ujenzi umefikia 8%. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa nyumba na majengo ya serikali imeonyesha mafanikio yafuatayo, ikiwemo kuzalisha fursa mbalimbali za ajira kwa wataalamu wa ujenzi, mafundi, wazalishaji, wauzaji, wasambazaji na vifaa vya ujenzi, watoa huduma kama vile babalishe na mamalishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto zifuatazo: ongezeko la gharama kwenye miradi inayotekelezwa kwa fedha za ruzuku ya serikali na mapato ya ndani, na kucheleweshwa kulipwa fedha kwa baadhi ya washitiri, na changamoto ya uvamizi wa ardhi ya TBA isiyokuwa na hati miliki. Miradi ya viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 86, kati ya fedha shilingi bilioni 54 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 31 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi inakabiliwa na changamoto zifuatazo: kutokuwepo kwa sheria mama na mahususi kwa ajili ya usimamizi, uendeshaji na uendelezwaji wa viwanja vya ndege Tanzania, TANROADS kuendelea kujenga viwanja vya ndege badala ya TIA, changamoto ya usalama wa uwanja wa ndege wa Kagera. Miradi ya sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fungu namba 62, sekta ya uchukuzi ilitengewa shilingi trilioni 2.3 kutekeleza miradi ya maendeleo. Shilingi trilioni 2.1 zilikuwa ni fedha za ndani na shilingi bilioni 113 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Februari 2023, shilingi trilioni 1.38 sawa na asilimia 67.85 ya bajeti iliyoidhinishiwa zilitolewa. Kati ya fedha hizo zilizotolewa ni shilingi trilioni 1.35 ni fedha za ndani sawa na asilimia 66.31 ya bajeti iliyoidhinishiwa ya shilingi bilioni 31.29 ni fedha za nje sawa na asilimia 1.53 ya bajeti iliyoidhinishiwa. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, mradi namba 4281. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa 2022-2023 mradi ulitengewa shilingi trilioni 1.11. Lengo la mradi ni kukamilisha ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300, Morogoro hadi Makutopora kilomita 422, Mwanza Isaka kilomita 341. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea taarifa ya utekelezaji mradi huu kama ifuatavyo. Jumla ya shilingi trilioni 1.09 zilitolewa ikiwa ni sawa na asilimia 98.14 kwa kipindi cha robo tatu ya muda wa utekelezaji. Kipande cha Dar es Salaam Morogoro umefikia asilimia 97.94, Morogoro Makutopora asilimia 92.88. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto zifuatazo: kutokamilika kwa reli ya kisasa kipande cha kutoka Dar es Salaam Morogoro Dodoma Makutopora lote namba 1 na lote namba 2 ikilinganishwa na lengo lililowekwa, na kuchelewa kufika mabehewa ya treni ya SGR ikilinganishwa na lengo lililowekewa ambapo ilitarajiwa kukamilika Februari 2022. Mradi wa uboreshaji wa reli ya Tazara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022-2023 mradi huu umetengewa jumla ya shilingi bilioni 13.19 ambapo Tazara ilipanga kufanya ukarabati wa mabehewa 14 ya abiria kwa ajili ya treni ya jiji la Dar es Salaam na mabehewa 7 ya abiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio hayo, kamati imebaini kuwa sheria iliyoanzisha shirika la reli ya Tazara haitoi nafasi ya Tanzania kufanya uwekezaji wa maboresho zaidi katika reli hiyo, hivyo basi sheria hiyo inahitaji marekebisho. Mradi wa uboreshaji wa bandari za Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022-2023 mradi huu wa kimkakati unatekelezwa kwa gharama za dola shilingi bilioni 421. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zilizopo ni pamoja na kuwepo kwa vipengele vya sheria ambavyo sio rafiki kwa wawekezaji kuja kuwekeza nchini, ongezeko la mapato kutoendana na kasi ya uboreshaji, mifumo ya tehama isiyotosheleza na kutokuwa na mfumo wa kuunganisha wadau wa single window system. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza TPA kwa kuongeza mapato na inashauri serikali itathmini kuhusu uwekezaji wa sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari nchini. Pia mikataba iwe na manufaa kwa nchi. Mradi wa uendeshaji wa jengo la tatu la abiria JNA, maboresho na huduma katika viwanja vya ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingewa shilingi bilioni 17.30 hadi kufikia Februari 2023, jumla ya bilioni 17.07 ikiwa ni sawa na asilimia 98.68 ya bajeti iliyotengwa zilitolewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilielezwa changamoto zifuatazo katika viwanja vya ndege kwa ujumla wake ni pamoja na baadhi ya viwanja vya ndege zinashindwa kutua usiku kwa sababu ya kutokuwa na taa na kukosekana kwa sheria mahususi kwa ajili ya usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa viwanja vya ndege hapa nchini. Mradi wa ununuzi wa ndege ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ulitengewa shilingi bilioni 353. Hadi Februari 2022 mradi huu umepokea shilingi bilioni 27.01 sawa na asilimia 7.7. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio ambayo yameainishwa katika taarifa ya kamati, mradi huu unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuharibika kwa injini mbili za ndege, gharama kubwa za uendeshaji na mzigo mkubwa wa madeni unayoikabili shirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kamati inaipongeza serikali kwa jitihada zinazoendelea za kulifufua shirika ikiwa kununua ndege za abiria na mizigo. Mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TCAA imefanya usimikaji wa rada na kuongezea ndege katika vituo vya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza, Songwe na gharama ya shilingi bilioni 67.3. Mtambo wa kuwezesha ndege kutua kiwanja cha Abedi Amani Karume shilingi bilioni 4.6 na ukarabati wa mnara wa kuongoza ndege Pemba shilingi milioni 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio haya, TCAA inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo ni pamoja na uchakavu wa mitambo ya kuongozea ndege na miundombinu duni, upungufu wa wataalamu kwenye sekta ya anga. Mradi wa uboreshaji wa vyuo vilivyo chini ya sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, chuo cha usafirishaji NIT kilitengewa jumla ya shilingi bilioni 1.77 hadi Februari 2023 fedha ilipokelewa shilingi bilioni 1.77 sawa na asilimia 100 ya bajeti iliyotengwa. Katika chuo cha bandari ya Dar es Salaam DMI kilipanga kununua mtambo kwa shilingi bilioni 1 hadi kufikia Februari 2023 umetumia jumla ya shilingi milioni 275.41 ikiwa ni sawa na asilimia 28 ya lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inasisitiza kuwa serikali ikamilishe ununuzi wa simulator kwenye chuo cha DMI. Changamoto inayokabili vyuo ni kama ifuatavyo: upungufu wa watumishi, uhaba wa vifaa vya kufundishia mfano ndege maalum za kufundishia pale kwenye chuo cha NIT, msongamano mkubwa wa wanafunzi na uchakavu wa miundombinu mfano hosteli na madarasa, na baadhi ya watumishi wa serikali wanaosomeshwa na fedha za serikali kutokurejea nchini wanapomaliza masomo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inasisitiza kuwa serikali iboreshe vyuo vilivyo chini ya sekta hii na kutoa fedha kwa wakati. Miradi ya ujenzi na ukarabati wa meli kwenye maziwa makuu, mradi namba 4295. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 mradi huu umetengewa shilingi bilioni 113.7. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa ujenzi na ukarabati wa meli za MV Mwanza hapa kazi tu, MV Umoja na MV Sangara umefikia hatua ya asilimia 82 na asilimia 69 na asilimia 90 kwa mtawaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto mbalimbali zilizopo, kamati imebaini kuwa mojawapo ya changamoto kubwa ni kutokuwepo kwa meli yenye uhakika katika usafirishaji wa abiria katika ziwa Tanganyika. Uchambuzi na mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023. Muundo wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 3.7. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.6 inaombwa kwa fungu namba 98 sekta ya ujenzi na shilingi trilioni 2.08 inaombwa kwenye fungu 62 sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya fedha inayoombwa kati ya fungu 98 sekta ya ujenzi shilingi bilioni 59 kwa matumizi ya kawaida, wakati shilingi trilioni 1.6 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha inayoombwa kati ya fungu namba 62 sekta ya uchukuzi shilingi bilioni 118 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1.9 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imepungua kwa asilimia 2.07 ukilinganisha na bajeti ya shilingi bilioni 3.8 iliyotengwa katika mwaka wa fedha unaoishia mwaka 2022/23. Aidha, bajeti ya maendeleo kwa fungu 98 na fungu 62 zimepungua kwa asilimia 5.7 na asilimia 3.57 mtawalia.
Hata hivyo, bajeti ya matumizi ya kawaida kwa fungu namba 98 na 62 imeongezeka kwa asilimia 35 na asilimia 25 mtawaliwa. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza fedha za matumizi mengineyo OC kwa kuwa hatua hii itaongeza motisha kwa watumishi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Hata hivyo, kamati haijaridhishwa na kupungua kwa fedha za utekelezaji kwa miradi ya maendeleo. Malengo ya makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na taasisi zake inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 3.1. Kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 33.65 ukilinganisha na shilingi trilioni 2.3 iliyopangwa kukusanywa katika mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza makadirio na makusanyo kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 kwa zile taasisi ambazo katika mwaka wa fedha 2023 hazikutimiza malengo ya makusanyo. Kamati inazishauri taasisi hizo kuhakikisha kwamba wanajiwekea mikakati madhubuti ya makusanyo ili kuiwezesha serikali kutimiza malengo yake katika mwaka wa fedha 2023/24. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla bajeti ya matumizi ya kawaida ya mwaka wa fedha 2023/2024 imeongezeka kwa wastani wa asilimia 30 kati ya mafungu yote ya wizara ukilinganisha na bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 2023. Ongezeko hilo linatokana na kuongezeka kwa fedha za matumizi mengineyo OC. Kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza fedha za matumizi mengineyo OC. Mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023 Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inaomba kuidhinishiwa shilingi trilioni 3.38 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo kwa ujumla wake ni pungufu kwa asilimia 10.4 ukilinganisha na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha ulioisha. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi na ukuaji wa uchumi. Kwa msingi huo, kamati ina maoni na ushauri kwa jumla ya serikali kama ifuatavyo. Kamati imebaini kwamba katika mwaka wa fedha 2022/23 bajeti ya matumizi ya kawaida hususan matumizi mengine ya OC zimeongezeka. Kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zilizotengwa na bunge zinafika kwa wakati na kuiwezesha wizara, taasisi na kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, kamati inashauri wizara, taasisi hizo kuwa wabunifu wa namna bora na uendelezaji wa majukumu kwa ufanisi na kasi zaidi ili fedha za matumizi mengineyo OC zinafika na zinatumika kwa weledi. Kwa kuwa gharama za miradi inayotekelezwa na wizara ni kubwa, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba miradi hiyo inazingatia viwango na ubora. Aidha, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na uwajibikaji na utendaji na uwajibikaji wa watendaji na wakandarasi katika miradi yote ambayo inatekelezwa au itekelezwe chini ya viwango. Pia ichukue hatua za kisheria na za kinidhamu kwa wahusika wote. Kwa kuwa kamati imebaini kwamba miradi mingi ya barabara katika sekta ya ujenzi inashindwa kuanza utekelezaji kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha, kamati inaishauri serikali kuanza mpango wa kushirikisha sekta binafsi PPP na EPC plus Finance katika ujenzi wa barabara, na serikali iwe na mkakati wa kuwadhibiti wakandarasi wanaoshindwa kutekeleza miradi kwa wakati. Maoni na ushauri mahususi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maoni ya jumla, sasa naomba nitoe maoni ya ushauri mahususi katika masuala mbalimbali ya utekelezaji wa majukumu ya sekta ya ujenzi na uchukuzi kama ifuatavyo. Sekta ya ujenzi. Miundombinu ya barabara kusimamiwa na TANROADS. Serikali iongeze fedha za matengenezo. Serikali ijenge barabara kwa kutumia mfumo wa kushirikiana wa wawekezaji binafsi PPP na EPC plus Finance ili kuwezesha barabara nyingi kujengwa, kwa mfano barabara ya Kibaha Chalinze Morogoro. Namba tatu, katika mkataba ya ujenzi wa barabara serikali iongeze kipengele kitakachofanya mkandarasi, mhandisi mshauri na mradi wa mradi kuongeza muda wa kuendelea kufuatia na kukarabati barabara kwa mkataba uwe zaidi ya mwaka mmoja kabla kuzikabidhi kwa serikali kuliko ilivyo sasa. Baadhi ya wakandarasi kuchelewa kukamilisha miradi kwa wakati na kuongeza gharama za serikali iwe kipengele katika mkataba cha kuzuia ongezeko la gharama. Kutokana na malalamiko yanayotoka kwa wananchi wa Kimara waliobomolewa nyumba na sehemu zao za biashara ili kupisha ujenzi wa barabara, serikali kupitia TANROADS iondoe kituo cha mafuta kilichopo karibu na mzunguko wa barabara Kimara Stopover. Serikali waunganishe wakandarasi wazawa na Iwajengee uwezo katika ujenzi wa miradi ya ndani ili kuwawezesha kupata uzoefu wa kutekeleza miradi mingine, mfano fedha za utaalamu katika usimamizi wa miradi. Serikali imarishe mifumo ya mifereji ya maji katika ujenzi wa barabara ili kuepusha maji kujaa kwenye makazi ya wananchi. Serikali ijenge vivuko vya waenda kwa miguu kwa kutumia madaraja ya chini ili kuwezesha watu wengi kutumia njia hizo, hasa kwa walemavu. Serikali iendelee kutoa elimu ya matumizi ya barabara kwa wananchi ili kupunguza ajali. Wakandarasi wanaochelewesha miradi kutokamilika kwa wakati watoe tozo kuilipa serikali kwa ucheleweshaji huo. Ukarabati wa karakana, vivuko na maegesho unaosimamiwa na TEMESA. Serikali isimamie taasisi zake ili zilipe madeni kwa TEMESA kutokana na huduma wanazopata. Pamoja na kwamba TEMESA wamejikita katika kutoa huduma, ni vema TEMESA ikajiendesha kibiashara, kwani gharama wanazotumia katika uendeshaji ni kubwa kuliko mapato. Barabara na miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT. TANROADS waimarishe usimamizi kwa mkandarasi wa mradi wa BRT ili ukamilike kwa wakati. TANROADS itumie mfumo wa gharama za mradi kutobadilika kutoka kwa mazingira, yani fixed contract, ambayo wenzetu wa shirika la reli wameitumia na kuwa na ufanisi mkubwa sana. Ujenzi wa nyumba na majengo ya serikali. Serikali isaidie TBA ili walipwe fedha wanazozidai taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo madeni ya pango la nyumba za viongozi ili fedha watakazolipwa ziwasaidie katika kujiendesha kibiashara. TBA iharakishe kupata umiliki wa kisheria wa ardhi zilizo chini yake ili kuziendesha na kuepuka wavamizi hasa katika mkoa wa Arusha na Dar es Salaam. Ujenzi wa viwanja vya ndege. Serikali iongeze fedha za ukarabati wa miundombinu katika viwanja vya ndege kuimarisha usalama wa ndege. Ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya ndege na ujenzi wa miundombinu ya viwanja vya ndege ubaki kwa TAA badala ya kupewa TANROADS. Serikali ijenge uwanja mpya wa ndege. Chuo cha teknolojia cha ujenzi ICOT. Kamati inaishauri kwamba serikali iongeze pesa kuendelea kufanya maboresho mbalimbali. Utendaji wa shirika la reli Tanzania TRC. Serikali kupitia TRC msimamie mkandarasi anayejenga reli ya kisasa SGR kipande cha Dar es Salaam Makutopora, loti namba 1 na loti namba 2 ukamilishe kazi ya ndani ya muda ulioongezewa. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa uendane na ununuzi wa mabehewa na vichwa vya treni pamoja na uimarishaji wa miundombinu ya umeme. Serikali ihakikishe chuo cha reli kinaboreshwa na kutoa wataalamu wa kutosha kutoweza kufanya matengenezo makubwa kwenye njia ya reli, mitambo yake ya reli ya SGR na mita gauge. Serikali iharakishe mikakati ya ujenzi wa reli kwenye maeneo ya kiuchumi. Mfano mkubwa ni maeneo ya reli ya Kaliua, Karema, Mtwara, Mbamba Bay na mengineyo. Serikali iharakishe ukarabati wa reli kutoka Kilosa Mikumi Kidatu ili kuunganisha na reli ya kati na Tazara. Uendeshaji mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Serikali iharakishe mchakato wa kuruhusu uwekezaji binafsi katika sekta ya bandari nchini. Serikali iharakishe miundombinu ya reli inayounganisha bandari na reli ya SGR na mita geji na Tazara. Ongezeko la makusanyo ya mapato ya TPA yaendane na uhalisia wa maboresho ya miundombinu iliyowekezwa. Serikali iangalie uwezekano wa kutumika kwa bandari ya Mtwara na Tanga ili uweze kuwa na uwekezaji ulio na tija. Uboreshaji wa huduma ya miundombinu katika viwanja vya ndege vinavyosimamiwa na TAA. Serikali ione uwezekano wa kuwezesha TAA kubakiza kiasi cha fedha walau 40% zitokanazo na makusanyo ili zisaidie katika masuala ya uendeshaji. Serikali, sheria iliyoanzisha viwanja vya ndege iboreshwe ili kuwezesha viwanja vingi kujiendesha kibiashara, kwa kuwa kamati imebaini kuna upungufu wa vifaa vya kuongoza ndege wakati wa kutua ILS. Serikali ihakikishe kuwa viwanja vyote vya ndege vinakuwa na vifaa hivyo. Uendelezaji wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Serikali kwa kutumia mapato ya ndani iharakishe ujenzi wa miundombinu ya kisasa katika mafunzo ya usafiri wa anga CATS, yani kwenye chuo kinachosimamiwa na mamlaka husika. Uendeshaji wa mamlaka hali ya hewa nchini TMA iendelee kujiimarisha ili iendane na ukuaji wa teknolojia. Uundaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Serikali itathmini upya juu ya umiliki wa ndege zake kwa shirika la ndege la ATCL kuliko ilivyo sasa. Serikali iendelee kufuatilia kwa karibu ili matengenezo ya injini mbili za ndege zinazoharibika ikamilike. Serikali iisaidie ATCL ili kuweza kukabiliana na madeni.
Uboreshaji wa vyuo vilivyo chini ya sekta ya uchukuzi. Serikali iongeze uwekezaji katika vyuo ili kuwezesha vyuo hivyo kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Serikali iandae mpango maalum ambao utasaidia wahitimu wa kozi mbalimbali wanaotoka katika vyuo hivyo kutumia utaalamu wao katika ujenzi. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDG, uboreshaji wa sekta ya ujenzi na sekta ya uchukuzi ni muhimu kwa uchumi wa nchi itakayoweza kuimarisha sekta zingine kama vile viwanda, utalii, biashara inavyoweza katika lengo namba 9, uboreshaji na miundombinu wa barabara, bandari, viwanja vya ndege kutoweza kuongezeka ufanisi sekta nyingine kufikisha malengo ya kitaifa. Kwa muktadha huo, kamati ya kudumu ya miundombinu itaendelea kuwa mstari wa mbele kusimamia sekta hizo kwa uadilifu ili bunge lako tukufu liweze kuwa chachu na maendeleo ya nchi husika kwa ujumla. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kushukuru wewe binafsi na kuongoza vyema bunge hili kulisaidia kwa kusaidiana na naibu spika na wenyeviti wa bunge na kwa namna ambavyo umekuwa ukitoa ushirikiano kutosha katika utekelezaji wa majukumu ya kamati. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu ambao wametoa maoni na ushauri uliotoa ushirikiano umeweza kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii kwa umuhimu wao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa Mbunge, Waziri wa Ujenzi Uchukuzi, akisaidiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Mhandisi Geoffrey Msongwe Kasekenya Mbunge, sekta ya ujenzi, na Mheshimiwa Atupele Fred Mwakibete Mbunge, sekta ya uchukuzi, kwa ushirikiano ambao wameipatia kamati katika kipindi chote cha uchambuzi wa bajeti. Aidha, nawashukuru watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na taasisi zote wakiongozwa na makatibu wakuu Balozi Mhandisi Aisha S. Amori, sekta ya ujenzi, na Bwana Gabriel J. Migire wa sekta ya uchukuzi kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa kamati kila mara na walipohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihabi NDC kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na shughuli za Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo haya, sasa naliomba bunge lako likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante.